Kisiwa cha Robben ni kisiwa kilichosheheni historia nzito ya watu mashuhuri. Kisiwa hiki kipo karibu na pwani ya Cape Town nchini Afrika ya Kusini na kilipata umaarufu wakati wa enzi ya ubaguzi wa rangi kwa kuwaweka wafungwa wa kisiasa. Kisiwa hiki kilitumika kama sehemu ya kifungo na kazi ngumu kwa wale waliopinga utawala wa kibaguzi. Serikali ya ubaguzi wa rangi haikuwa ya kwanza kutumia kisiwa hiki kama gereza, kwani katika karne ya 17 na 18 Waholanzi waliwapeleka wafungwa wa kisiasa kutoka Uholanzi Mashariki hadi kisiwani hapo.
Kisiwa cha Robben kimekuwa ni maarufu sana hasa hasa kwa sababu alifungwa Nelson Mandela ambaye ni mpigania uhuru mkubwa sana kwa Afrika ya Kusini. Lakini wapo wengi ambao walifungwa pale. Historia ya kisiwa hiki kabla ya kuanza harakati za ukombozi, chenyewe kilikuwa ni kisiwa cha kutupa watu wenye ukoma. Kwa hiyo walikuwa wanawekwa pale ili wasiambukize watu wengine. Ni kakisiwa kadogo tu ambako sijui kana kama ekari 10 au 20, ni kadogo tu, lakini huwezi ukaogelea kurudi hapa waterfront huku Cape Town. Kuna mpigania uhuru mmoja tu ambaye jina lake halikuandikwa ndo aliweza kuogelea. Ilikuwa ni maajabu kweli mpaka akavuka ng'ambo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanawekwa pale kama wana wasiwasi na wewe, unawekwa pale ili usiweze kutoroka kwenye mikono ya watu ambao walipenda kubagua watu wengine.
Mtu wa kwanza kuogelea kwa mafanikio kutoka kisiwa cha Robben hadi bara haikuwa rahisi kutokana na miamba, maji na barafu na uwezekano wa kuwemo kwa papa.
Kisiwa hiki kwanza kilikuwa kinatumika kwa maana ya kuweka kupokea au kuchukua watu ambao wana changamoto za kiafya, wanawekwa kule ili kuwatenga na jamii nyingine. Hiyo ni moja. Lakini baadaye wakati wa miaka 1990 na 60, siasa zile za kibaguzi, ile serikali ya kibaguzi ya Afrika ya Kusini ilipokuwa imeshakita mizizi na harakati za ukombozi zimechemka na kupamba moto, sasa kilianza kutumika kuwakamata, kuchukua wale wanasiasa waliokuwa wakiongoza mapambano na kuwafunga pale kama gereza. Na moja ya wafungwa maarufu tunafahamu, wafungwa maarufu huwezi ukataja mwingine kabla hujamtaja Nelson Mandela, lakini hakuwa yeye peke yake, wako na wenzake ambao walikuwa nao. Kwa sababu pia nikumbushe jambo moja, tuwe na utamaduni wa kusoma. Ukisoma kitabu cha Nelson Mandela alichokiandika mwenyewe, amezungumzia historia ya Robben Island, namna walivyopelekwa pale Robben Island, mazingira walioyakuta pale. Anasema mara ya kwanza alivyofika ilikuwa ni tofauti na mara ya pili alivyofika kama mfungwa. Mazingira aliyoyakuta baada ya kwenda sasa kama mfungwa, anasema miaka miwili nyuma aliyokuwa amepita pale, alifika pale aliona ni mazingira mengine tofauti sana. Na simulizi hii ukisoma vizuri, anaeleza siku walivyokuwa wamekamatwa, wanaondolewa sasa kupelekwa Robben Island, kisiwa kile cha Robben. Wanasema walipelekwa mpaka kituo walipelekwa mpaka uwanja wa ndege. Then baada ya kufika pale uwanja wa ndege wakaandaliwa sasa kwa ajili ya safari, wakapanda kwenye ndege. Mazingira yale, anasema yeye na wenzake, wapo baadhi ambao walikuwa hawajawahi kupanda ndege. Sasa wanasema walikuwa na namna fulani hivi wanajisikia, yani wanaona mazingira fulani hivi ya tofauti, japo hawajui hatima yao ni ipi, lakini kwa ile kupanda ndege, yale mazingira ambayo walikuwa wanayapata sasa kuelekea kule walikokuwa wanapelekwa Robben, kisiwa cha Robben, wanasema kuna wakati walijisikia kama wanapata hamu fulani ya huko wanakokwenda hawajui, lakini yani kwamba hawajui hatima yao ni nini, lakini wanaona kama vile wanapata nguvu kwamba huko tuendako vyovyote takavyokuwa, lakini bado tunao moyo na nguvu ya kuendelea na mapambano haya. Lakini wanasema palikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa kama msaidizi wao, ambaye alikuwa Wanasema warden, kama mwangalizi. Aliwaambia kwamba ninyi mko katika safari hii, mnaweza kuwa baada ya muda mchache haya mambo yatapita. Yani aliwaambia kitu kama kuwapa moyo kwamba haya mambo yatapita na mtarudi kama mashujaa katika nchi yenu, kama mashujaa mtaimbwa, mtazungumzwa, mtaandikwa. Mandela anasema nilipata moyo na ujasiri na nguvu kwamba hata nilipokuwa nikipelekwa huko nilijua kwamba ipo siku nitarudi na ipo siku tutakuwa huru.
Awali kisiwa hiki kilikaliwa na aina mbalimbali za wanyama wakiwemo ndege, pengwini, sili na kobe. Jina la Robben linatokana na lugha ya Kiholanzi kumaanisha muhuri. Pia kulikuwa na chemchemu ambazo zilitiririsha maji safi. Bartolomeo Dias, mpelelezi wa Kireno, aligundua kisiwa hicho mnamo mwaka 1488 pale meli yake ilipotia nanga huko Table Bay.
Kwa hiyo kisiwa cha Robben kina historia kubwa, na miongoni mwa historia kubwa kabisa ambayo Watanzania wanapaswa kuifahamu ni kwamba viongozi wapigania uhuru walifungwa pale. Lakini ukiachilia viongozi hawa kufungwa pale, kisiwa chenyewe inasemwa, historia imeandikwa kwamba kiligunduliwa na bwana mmoja anaitwa Bartolomeo Dias mwaka 1498. Ni miaka mingi sana. Lakini kwa sisi wa Afrika tunapaswa pia kutambua tunaposikia kitu fulani kimegunduliwa. Nadhani haya yamekuwa ni masimulizi endelevu. Tunasikia hata Ziwa Victoria liligunduliwa, Mlima Kilimanjaro uligunduliwa, sijui kitu gani kiligunduliwa. Haya ni masimulizi ambayo yamekuwepo na yameandikwa. Wanapozungumza wao kugundua, tunatambua kwamba kizazi chao kwa wakati wao walitoka katika mataifa yao kwenda ughaibuni. Sasa wakati wana kizazi kinachotoka katika mataifa yao kwenda ughaibuni, manake wana explore, wanakwenda duniani kuangalia kuna nini huko ambacho kinaweza kuwa na manufaa kwa maendeleo ya mataifa yao ya Ulaya. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hizo exploration, wanatoka kwao wanakwenda maeneo mbalimbali ya dunia. Kwa hiyo tunaweza tukapata hizo narrative, masimulizi ya Dias kugundua kisiwa, kugundua hiyo South Africa na hicho kisiwa cha Robben. Tuna wengine waligundua Marekani, wengine waligundua nini. Haya ni masimulizi ambayo tunasema yame dominate, yamechukua na nafasi kubwa sana katika historia. Kwa hiyo pia kisiwa cha Robben ni sehemu ya maeneo ambayo yaligunduliwa kwa nadharia hiyo ambayo nimeisema ya masimulizi ya wenzetu kutembea katika maeneo mbalimbali duniani.
Wafungwa wa kisiasa ambao walifungwa katika gereza hili waliishi maisha magumu. Wafungwa walilazimika kuamka mapema ili kutumia mabafu na vyoo vichache vilivyokuwepo, wakikabiliwa na kifungo, upweke na kazi ngumu walizokuwa wakizifanya kama vile kuvunja kokoto.
I later in my youth, I got recruited into the underground movement of the African National Congress.
Kwenye ujana wangu nilibahatika kuchaguliwa kuwa mwanaharakati chipukizi wa chama cha ANC.
Got the lesson from
Nilipata mafunzo muhimu ya kiintelijensia na propaganda na miongoni mwa mengine.
propaganda, intelligence gatherings, and amongst others. I was ultimately charged
Hatimaye nilishtakiwa kwa kitendo cha ugaidi ambacho kilibeba kifungo cha miaka 10 hadi 15.
with a terrorism act, sentencing
Nilikuwa mdogo kwenye miaka ya 20 nilipopelekwa kwenye kisiwa cha Robben na kuwekwa kizuizini chini ya sheria ya ubaguzi wa rangi.
10 to 15 years. I was also young in my 20s when I arrived at Robben Island and then put under the apartheid security law, which was very terrible, where you
Ilikuwa ni mbaya kwa sababu nilipoteza mawasiliano na kila mtu.
Lose contact with everybody you know. You lose contact with your organization, you lose contact with your family, siblings, your loved ones, and so on.
Nilipoteza mawasiliano na shirika langu, familia yangu, jamaa na marafiki na wengine, na kukutenga bila kutembelewa na mtu yeyote, bila kuongea na mtu yeyote.
That was the most horrible part. Kept in isolation. My case close to 10 months.
Na kwa upande wangu ilikuwa ni kama miezi 10, ilinichanganya sana na nilijiuliza familia yangu iko wapi?
It was more confusion for me because I was just asking myself,
Ndugu zangu wako wapi?
where is my family? Where are my siblings?
Mama yangu yuko wapi? Baba yangu yuko wapi?
Where is my mother? Where is my father? You see, during that time, we go through
Kwa kipindi hiki tulikuwa tunapitia mchakato mkali wa kuhojiwa kwa kina, mashambulizi kwa kipigo na mashambulizi kisaikolojia.
intensive and a very painful interrogation process, physical attacks on your body, psychological attacks.
Na nilipokuwa na wenzangu niliwauliza, sijui ni kitu gani kimetokea, sina mtu yeyote wa kunitembelea kuja kuniona, na sijui familia yangu itanionaje.
I was talking to one of my friends, I don't know what's happening.
Lakini sikumaliza miaka yote jela kwa sababu ya msamaha.
But I did not finish my whole
Lakini nilipohesabu niligundua nimemaliza miaka 4 jela.
When I counted, I discovered 5 years in prison.
Mandela, Sisulu na wengine waliachiwa mwezi Februari na mimi niliachiwa na kuwa huru mwezi Septemba.
I was released Those who were released. I was happy. Went on the passenger
Nilifurahi sana na nilipanda ndege ya abiria kwa mara ya kwanza kutoka Cape Town hadi Johannesburg.
Cape Town to Joburg.
One of the things that is difficult for me to comprehend is that we spent such a long time here. And there were moments of joy. But of course, there were painful moments because the apartheid regime was an expert in persecuting people psychologically.
Robben Island kimekuwa ni kisiwa maarufu sana. Mandela amesevu pale mpaka muda fulani akaondolewa, alienda Pollsmoor kwenye nyuma ya mji wa Cape Town kidogo mashambani. Lakini de Klerk alivyoingia, Frederick de Klerk, ilikuwa ni kwamba tuanze mazungumzo. Na wengi hata Tanzania hawaelewi. Huwa nauliza hata wanafunzi wangu, mwaka 90 Mandela alitolewa kwa ajili ya nini? Wengine nadhani ndio aliruhusiwa. Masharti ilikuwa Mandela sasa tuzungumze, ruhusu mazungumzo yaanze, tunafikieje mwafaka wa Afrika Kusini. Kwa hiyo tunakuruhusu upumue, tembelea mpaka Tanzania, viliko vikosi vyako wale MK walioko Mazimbu, Morogoro, Dakawa, sijui wapi walio porini, waambie tunaanza mazungumzo, watulie, wasiendelee kuvaa magambuti na buti za jeshi kwamba wanakuja kupigana. Tumeruhusu mpigania huru wenu aanze, tuanze mazungumzo polepole. Na kati ya mjadala mkubwa ilikuwa wanarudije haya majamaa yamekuwa trendi kupiga masilaha mengi, wanamamiza hivi. Hawa jamaa watatuacha tu kweli? Kwa hiyo kazungumze nao, tembelea nao kwamba bwana, wale jamaa wamesema wako tayari, ndio maana wameniruhusu na mimi kutoka Robben Island. Alitokea Pollsmoor. Kwa alipotoka Mandela hakutokea Robben Island, alitokea Pollsmoor kwenye mashamba, ni kagereza kadogo. Walikuwa mara nyingi watu ambao wameonyesha kujiheshimu. Ingekuwa siku hizi mnaita nini, parole. Umepewa kama parole huku wanavyoita. Umepewa, yani tumeona unafuata masharti. Kwa hiyo tunaomba ukae mahali hapo. Alikuwa anaweza kujisomea, unatoka. Alikuwa mpaka na bustani yake hapo alipo, hapo kwenye nani yake hiyo Pollsmoor, alikuwa na bustani, unaweza ukanani maua, ukatoka ukatembea tembea, ukaongea na watu kwamba wewe sio mtu wa kukimbia. Kwa hiyo story ya Mandela mpaka anatoka ndio hiyo. Lakini Pollsmoor de Klerk alikwenda, mawaziri wengi akina Pik Botha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na wengine. Mandela hakutaka kusema tu yule baba, tuseme ule ukweli. Wengine tunajiita watu wa Mungu, wa Kristu, Waislamu, lakini Mandela hakusubscribe kwenye dini yote, lakini alikuwa kama ni Ukristu ni Mkristu kuliko wote, kama ni Uislamu alikuwa ni Muislamu kuliko wote. Kwa Sababu alikuwa ni mtu ambaye ni wa kusamehe, ni mambo yaende. Alipotoka, tukio moja ninalolikumbuka ambalo hata mimi wanasema sitafikia kiwango kile, kule mawarders waliokuwa warders wale wakuu wa jela waliokuwa wanamtandika wale, aliwaita wote alipopata uhuru, ile majority rule, kuwapa zawadi mmoja baada ya mwingine, na kwamba bwana tusameheane. Kwa hiyo Mandela amekuwa ni mtu wa kusamehe, hakutaja hata waliokwenda alipohamia Pollsmoor kutoka Robben Island kwamba walimwambia vitu gani. Na aliyoongea na de Klerk huwa anasema kwamba tuliongea kwamba mchakato uwe na wa amani, sema tunaheshimiana hata kama tuna tofauti zetu. Kwa hiyo jamani, Robben Island na Mandela ni watu wenye moyo mzito.
I learned quite early as a prisoner that you must make friends.
Nilijifunza mapema sana kama mfungwa kwamba ukiwa gerezani unatakiwa kutengeneza marafiki katika sehemu yako.
Is more important than the commissioner of prison, even more important than the Minister of Justice.
Ni muhimu zaidi kuliko kamishna wa gereza na ni muhimu kama waziri wa haki.
If, for example, you want 4 blankets in winter, Commissioner of Prison or the Minister of Justice is going to say, what does regulation say?
Kwa mfano, unataka mablanketi 4 kipindi cha baridi. Kamishna wa gereza atakuuliza, kanuni zinasemaje? Sheria na kanuni zinasema uwe na mablanketi 3. Siwezi kukupa mablanketi 4 kwa sababu kama nitakupa itabidi niwape na wengine pia.
Regulation says you must have 4 blankets. I can't give three. But I used to go to the
Jela nilikuwa nakwenda kwenye makanisa yote, ingawa nilikuwa ambassador, lakini nilikuwa nakwenda kanisa la Anglikana, kanisa la Roma, nilihudhuria pia msikitini.
where the Muslim priest came, I used to attend, where the Hindu priest I used to attend. So I started my own ecumenical movement inside prison.
Nilikuwa nakwenda pia. Kwa hiyo nilianza harakati zangu nikiwa jela.
Changamoto nyingine ambayo walikutana nayo ni hali ya hewa ya baridi kali kisiwani hapa. Ubaguzi wa rangi ulienea kwa kila nyanja ya maisha katika kisiwa cha Robben. Wafungwa walitengwa kulingana na rangi, mavazi na hata chakula. Ubaguzi huo ulionekana wazi wazi katika tofauti kati ya makundi mbalimbali ya rangi katika masuala ya mahitaji ya kimsingi kama vile mavazi na lishe, na chakula kilitolewa kwa wafungwa kulingana na rangi zao.
Sisi binafsi tukiwa wanafunzi tumemhoji marehemu Kathrada kwa amezeeka, tukawa namuuliza swali moja, Kathrada, sasa na Mandela mlitofautiana nini mle ndani? Anasema yeye Mandela alikuwa hapati uji, alikuwa anakunywa usio na sukari. Mimi nilikunywa wenye sukari kwa sababu racial category, rangi yangu mimi nilikuwa Mhindi. Wale Maafrikanas anaanza Mwafrikana kama amefungwa, lakini wale walikuwa wachache sana. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa Wahindi. Kwa hiyo Kathrada alikuwa anapata ratio chakula namba 1, uji wenye sukari. Mandela nao wengine akina nani hao, akina Sisulu walipata uji usio na sukari. Lakini cha kushangaza kingine ambapo Mandela hajasema, msishangae vyombo vya habari vya dunia vinavyosema Mandela alikuwa ni mtu hodari. Sisi tunaofundisha historia ya Afrika Kusini, mwaka 94 ilipotokea genocide hii ya Rwanda, wanasema vyombo vya habari vya dunia vilikuwa wapi? Mara nyingi Rwanda wanalaumu sana, lakini tukio kubwa vilikuwa Afrika Kusini. Kumbuka ilianza April. April ndo Mandela, na hapa ilikuwa ni ajabu yule baba alivyopitia pale Robben Island ambavyo hakuvisema.
Kisiwa cha Robben kilitangazwa kuwa eneo la urithi wa dunia kwa sababu majengo katika kisiwa hicho ni ukumbusho wa historia yake ya kusikitisha, na kwa sababu majengo hayo hayo pia yanaonyesha nguvu ya roho ya binadamu, uhuru na ushindi wa demokrasia dhidi ya ukandamizaji.
Walikuwepo watu tofauti waliokuwa na milengo tofauti. Kwa mfano ukiangalia Robert Sobukwe, yeye miaka hiyo tayari alishakuwa na chama chake kinaitwa PAC, Pan African Congress. Sasa wana itikadi tofauti na ile itikadi walionayo ANC. ANC. Na hii sasa ilikuwa ni shida kwamba watu hawa wanaishije. Sasa kwenye hicho kisiwa walijikuta kwamba wanaambukizana mawazo mbalimbali ya kuwafanya wajifunze vitu vikubwa vitakavyowafanya wachangamane na kuanza kuiangalia Afrika Kusini kwa picha kubwa ya kujilinda ndani ya gereza hilo wasiweze kufa au wasiweze kuondolewa uhai wao, lakini pia kuona baada ya kutoka gerezani, maana walikuwa na matumaini kwamba jambo hili litatokea siku moja, na tukitoka, je, Afrika Kusini yetu itakuwaje? Kwa hiyo kumbe walikuwa wanajifunza mambo mbalimbali, majadiliano, wanajifunza mambo ya negotiations, wanajifunza ustahimilivu na matumaini. Kwa hiyo falsafa iliwajenga katika mfumo mwingine ambao tutakuja kuona kwamba viongozi waliotoka katika gereza hilo waliwezaje kuishi baada ya kutoka, na misimamo yao yaweza ikashangaza wengi kwamba huyu mtu aliteswa na watu hawa, lakini alipotoka amewasamehe. Kumbe walikuwa kwenye kitivo kikubwa cha kuweza kujifunza masuala mengi ya kumkomboa mwanadamu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya malezi ya itikadi pamoja na siasa ya elimu.
Well, the fact that you could sit alone and think gave us a wonderful opportunity to change ourselves, your behavior. I felt quite ashamed because I became busy with politics and with law, and I forgot that the people were very kind to me when I arrived in Johannesburg. And I said, if I ever get a chance of coming out, as I was sure I would eventually, no matter after how long.
Lakini la pili ilikuwa ni maendeleo ya uongozi. Hao walikuwa wanafanya mambo mengine mawili makubwa. Moja, wanafundishana uongozi, namna ya kuongoza, lakini na skills mbalimbali zinazomfanya mtu awe kiongozi bora. Masuala kama ya public speaking, masuala ya uchambuzi wa namna staili za kuongoza watu na kuishi nao na kufahamu misingi kabisa ya visimati vya watu, tunasema personality. Ni kweli watu wengi watakwambia personality ni psychological issue, ni issue ya kisaikolojia, lakini kumbe ni mfumo ambao uko organized kwa kuhakikisha kwamba unaweza ukaishi matamanio yako, ukaishi fikira zako, ukaishi masuala mbalimbali hayo. Sasa masuala hayo kuyaishi, lazima utagusa uchumi, lazima utagusa historia, utagusa siasa, utagusa madaraka hayo yote. Kwa hiyo kumbe somo la personality sio tu la kisaikolojia, ila ni la kisiasa, ni la maendeleo ya siasa ya mtu, kwa sababu anagharimika kuishi usiasa huo anapokuwa analiangalia. Kwa hiyo walijifunza mambo hayo. Hawakuishia hapo, walijifunza kitu kingine, tunaweza tukasema umoja na mshikamano. Kwa hiyo wakawa wanashirikiana kwa kiasi kikubwa kwamba wajilinde wasiweze kuondolewa uhai wao na ndani ya gereza hilo, kwa sababu ilikuwa na mambo magumu na mtu mweusi hakuwa anapendwa na wakuwa wanamtaka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo viliwabana kwa kiasi kikubwa. Sasa jambo jingine ambalo ni la msingi watu wafahamu katika gereza hilo ni kwamba liliwajengea waweze kuanza kuangalia utu kwa utimilifu wake. Utu ni kitu gani? Mwanadamu ni nani? Na ndio maana ukiona wakina Sobukwe, ukaona wakina Nelson Mandela, wakina Govan Mbeki na wengine na wengine, waliporudi kutoka gerezani wakawa ndio vinara wa ukombozi. Wengine wakawa maraisi, wengine wakaendelea kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Afrika ya Kusini, lakini wakawa na hii tuseme, wakawa na falsafa mpya ya utu, wakaja na falsafa za Ubuntu, kwamba Bwana, maisha yangu yanatokana na uwepo wako. Kwa hiyo ndio maana wa kuingia kwenye siasa hizi zinazoweza tukasema ni za kulipiza visasi, ikawa ni siasa za pamoja, kwamba ndio ni mtu mweupe ametutendea mabaya, lakini ana nafasi ya kusamehewa na nafasi ya kuonwa kwamba naye ni mwanadamu kama wengine. Kwa hiyo wakaanza kuganga yajayo, wakachana na zile ndwele ambazo zimekuwepo. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaweza vikasemwa kutoka kwenye lile gereza, kwa sababu unajua mazingira magumu yanakufanya ujifunze vitu vingi, uwe na picha ya mambo mengi ambayo kwa namna ya pekee yanakusaidia kuweza kujitambua na kuliona dunia kwa kiasi kikubwa na kujua wewe umebeba nini ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, na ndicho hicho kilichotokea ndani ya Afrika ya Kusini.
Kwa sababu Mandela alikuwa ni mtu wa kusamehe. Aliyowapa zawadi waliomtesa Robben Island, wengi walikuwa nalia hata kuzipokea. Sasa amekuwa rais, anasema oda, mimi rais, uje bwana Oliver, uje nikupe zawadi.
Wengi walipokea zawadi wakiwa na mwaga machozi. Haya ni mambo yametokea duniani jamani. Kwa Mandela kwa kweli wanasema machache, lakini aliyoyafanya ukiyasikia kwa kweli ni ya kutoa machozi.
Hiki ni kisiwa cha Robben ambacho kimeacha alama ya watu mashuhuri ambao walitumikia kifungo kwa ajili ya kupigania uhuru wao. Hiki ni kisiwa mashuhuri cha Robben, kwa lugha nyingine Robben Island.